Asanteni sana wanakwaya, kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna baridi, lakini uweponi mwa Bwana kuna joto. Bwana Yesu asifiwe. Twamshukuru Mungu sana, na hasa ninampa shukrani kubwa kwa neema ambayo amenipa ili niwe hai na niweze kusimama mahali hapa kuwa chombo cha kuleta neno lake. Ninamshukuru kwa kipawa cha wokovu na kwa neema ya kuliitikia jina lake kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yangu. Na ninashukuru Mungu sana kwa uaminifu wake umbali huu, kwa maana amekuwa mwema na mwaminifu kila siku na kila saa katika maisha yangu. Ninashukuru uongozi wa cathedral hii kupitia kwa provost wetu ambaye pia ni Vicar General wetu wa uaskofu wa Nairobi kwa kuwa mkarimu na pulpit hii kuturuhusu sisi wachungaji ambao tunatumika chini yake kuwa twaweza kusimama hapa na kuleta neno la Mungu kwa watu wa Mungu. Na nawashukuru hata nyinyi kwa kuondoka na kunyeshewa asubuhi na kukubali mwito wake Bwana kuingia katika ibada hii ya saa 1. Mungu awabariki na asanteni sana kwa kuingia hekaluni mwa Bwana. Kitu kimoja ninajua ni kwamba anapokuimiza Mungu kuinuka na kumpa ibada huwa si bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtie moyo mwenzako na umwambie si bure kuwa kanisani mapema asubuhi. Kuna baraka kutoka kwa Mungu. Na baraka hizo utaweza kuzipokea maana Mungu ana ujumbe kwetu siku ya leo. Somo tulilosomewa katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 10. Katika sura hiyo ya 10 tukavuka tukaenda sura ya 11 tukasoma mstari wa 17 hadi 27. Kwa ufupi ningependa kuleta neno la Mungu kupitia hiyo sura ya 10 ya Mtakatifu Yohana, ule mstari ambao tumesomewa. Na jambo ambalo Mungu anatufunulia asubuhi ya leo ni kujua kwamba uzima wa kweli na uhai ambao ni wa kweli haupatikani mahali pengine ila kwa Yesu Mwokozi wetu. Uzima unapatikana kwake Yesu na yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sura hiyo inaanza na Yesu kutoa mazungumzo hasa ya kuwakemea Mafarisayo na viongozi wa dini ambao walikuwa wametafuta sana njia ya kumnyamazisha na kukomesha habari zake za kuhubiri ufalme wa mbinguni na kuhubiri habari za wokovu. Walikuwa wamemletea mke ama huyu mama aliyekuwa amezini, ambaye walisema tumempata kabisa kwenye kitendo, ukisoma katika sura ya 8, na wakamwambia sheria ya Musa inasema mtu kama huyu auawe kwa kupigwa mawe. Na Yesu akaangalia chini na akawaambia yeye ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza wa kumrushia mawe mama huyu. Na neno linatuambia kila mmoja wa hao viongozi waliondoka pole pole kwa sababu neno la Mungu liliwahukumu hata wao. Ikapatikana kwamba huyu mama si mtenda dhambi peke yake, maana sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiondosha uweponi mwa Yesu mmoja baada ya mwingine. Na kisha Yesu akakutana na huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Na wanafunzi wake wakawa wanauliza, ni nani aliyetenda dhambi, ni huyu mtu ama wazazi wake? Na Yesu akamwambia, si wazazi wake wala si huyu mtu, ila ilitendeka hivi ili utukufu wa Mungu kaweze kudhihirika. Na Yesu akapata kumponya yule mtu. Mafarisayo na viongozi wa dini wakawa pia hawapendezwi na jambo hilo, na wakawa wanatafuta njia sana ya kumkamata, lakini hawakumpata. Kwa hivyo tunapokuja katika sura ya 10, jambo hilo la kumponya huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu tunaliona katika Yohana 9. Kwa hivyo Yohana 8 na 9 na 10 ni nafasi ambayo Yesu anatumia kupeana mwelekeo kamili kuhusu mwongozo na ukweli wa neno la Mungu na neno la wokovu, kwamba wokovu haupatikani mahali pengine popote. Uzima wa kweli haupatikani mahali pengine popote ila kwa mwana wa Mungu aliyetumwa na aliyeshuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika sura ya 10 anaanza na kuwaambia, amin amin nawaambieni. Sura ya 10 mstari wa kwanza anawaambia, amin amin nawaambieni, yeye anayeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi. Jina lingine la mwivi ni mwizi. Anatumia sura hii kuwakemea Mafarisayo, kwa maana makusudi yao si makusudi ya kuwaelekeza watu kwenye uzima na uzima wa kweli. Makusudi yao ni kuwapa watu mafundisho ambayo hayaambatani na ukweli. Wanashikilia sana watu wafuate sheria, ila neema ya Mungu iliyoshuka katika Kristo wanaikataa. Wakawa wanakataa kwamba Yesu siye Mesia na yeye siye Mwokozi na yeye siye mwana wa Mungu, na wakataka watu wakafuate habari hizo. Lakini Yesu anasimama na kusema mimi ndiye. Katika Yohana 6 anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Anasimama na kusema njia ya kweli ya kupata uzima wa milele, njia ya kweli ya kupata wokovu wa kweli ni kupitia kwake yeye. Na ndiyo maana katika sura hii anaitumia kuwakemea hawa. Anapozungumzia habari za mwivi kutokea pande ingine, asiingie na mlango ambao ni wa kweli ama wa kawaida, anasema mwivi kazi yake huja kufanya mambo matatu. Yeye huja aibe na achinje na aharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hatatumia mlango ambao kila mtu anatumia. Anaingia kwenye zizi ili akaweze kuwaangamiza wale kondoo. Anasema yeye ndiye mchungaji. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji na yeye ndiye njia. Yeye ndiyo lango. Kondoo wanapoingia kupitia kwake watapata uzima na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hakuna mahali pengine popote tutapata uzima na uzima wa kweli na milele pasipo kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na hakuna mahali tutapata wokovu na ukombozi pasipo kupitia kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mambo matatu ambayo anasema katika sura hiyo ya 10 na mstari wa 10. Anasema mwivi huja ila kuiba na kuchinja na kuua. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo anasema. Na anatumia maneno haya kuwakemea, akiwaangazia wale Mafarisayo. Mara nyingi tumetafsiri ama tumefanya kuelewa mstari huu kana kwamba ni shetani anazungumziwa. Ndiyo ana ushawishi katika mawazo na mienendo ya wale Mafarisayo, lakini Yesu hapa anamaanisha yeyote anayepinga ukweli wa Injili ya wokovu, yeye ni mwivi. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinapinga ukweli wa kwamba Yesu ndiye Mwokozi anayesamehe na kupeana uzima wa milele, chochote kinachopinga ukweli wa neno la Mungu Hicho kitu kinaitwa mwivi. Yesu anawaita wezi. Hawa watu ambao wanawakanya watu kumwamini Yesu, hata wanapoona miujiza anayofanya, wanawaambia watu njooni siku zingine isipokuwa siku ya Sabato mkaweze kuponywa. Wanakataa kwamba huyu ndiye Mungu alinena kwake kupitia manabii. Wangali wanakataa, na Yesu anawaita wezi. Mwivi anakuja asipitie lango ambalo linapitiwa na kila mtu. Wanakuja na njia zao za kuwaonyesha watu huyu siye, njia ni hii, lakini kule wanakoendesha watu ama wanakoongoza watu kwenda ni mahali pa kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema yeyote anayepingana na ukweli yeye ni mwivi. Na maisha ambayo tunaishi, ni vyema kutafakari, ni vyema kujiuliza, hii Ukristo na hili jina nililopewa na huku kuitwa mtoto wa Mungu, uzima ninao upokea na ninao uishia ni uzima uliopeanwa na Yesu ama ni uzima ulio na misingi mingine? Maana katika maisha haya watu wanatafuta ukombozi na njia tofauti, lakini asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha kwamba ukombozi wa kweli hautapatikana mahali popote isipokuwa ni kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Mwanadamu atakupa msaada kwa muda, msaada huo utafika mwisho. Yesu anapeana uzima na anasema nalikuja wawe na uzima. Bwana asifiwe. Mwivi anakuja kuwaondoa na kuondoa ukweli, anakuja kuiba ule ukweli, anakuja kuwachinja na anakuja kuwamaliza, lakini nalikuja wawe na uzima. Yesu amekuja tuwe na uzima, na anasema uzima huu ndiye yeye mwenyewe. Unapompokea Kristo unapokea uzima. Praise the Lord. Unapokea uzima. Haijalishi changamoto za maisha zitakuwa za aina gani, unapokuwa naye Mwokozi una hakika kwamba atakuwezesha na atakupitisha katika mapito haya, maana chanzo cha uzima na uhai ulio nao, uhai nilio nao ni huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza anasema mwivi huja kuiba na kuua na kuharibu, nalikuja wawe na uzima. Jambo la pili ni nalikuja wawe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Huu uzima ambao tumepewa bure, wewe umeupokea? Wewe umeuchukua? Ama kunao mawazo? Kwa maana mwivi hapa hamaanishi tu wale Mafarisayo wakati ule wa Yesu. Hata wakati tunaishi kuna mambo tofauti ambayo yanakuja kupinga ukweli wa wokovu. Kuna mambo ambayo yametokea katika maisha haya ambayo yanainuka kutuonyesha njia tofauti ya wokovu, njia tofauti ya kuishi pasipo na njia yake Kristo. Na mambo haya Yesu katika kuzungumza kwake anayatazama na kuona hayo ni mambo ya kuja kutupokonya ukweli, na hayo mambo basi yanastahili kuwa ni wezi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema nalikuja wawe na uzima na wawe na uzima tele tele. So mambo matatu, mwivi anakuja kuiba, lakini Yesu anakuja tupate uzima, na tupate uzima, si uzima tu, but uzima ulio kamili. Anaposema uzima tele ni kumaanisha uzima katika maisha haya na uzima katika maisha yajayo, uzima hata uzima wa milele. Na swali ambalo nilijiuliza na ningependa pia nikuulize wewe ni kwamba huu uzima tuliopewa bure na huu uhai ambao Yesu amekuja ili tukaweze kuupokea, Ni mambo gani ambayo yanapingana na huo ukweli ambayo tunahitaji kutafuta sauti ya mchungaji ambaye ndiye Yesu? Yeye ndiye atatusaidia kupingana na ukweli huo na kupigana na wale ambao wanapinga ukweli huo. Yeye ndiye atatuwezesha kupigana na huyu mwivi. Ni mambo gani haya ambayo yamekuwa yakiwa yanaweka maswali kwa wokovu uliopokea? Je, ni shida zile tunapitia kwamba wewe ni Mkristo lakini wakati unaendelea kumwamini Mungu mambo hayabadiliki. Shetani anakufanya unauliza maswali. Ni mambo gani hayo ambayo yanaleta changamoto katika uamuzi wako wa kumfuata Yesu na kuwa kwamba umeamua huu uzima wewe utaupokea, lakini kuna mambo yanakusukuma na yanafanya kidogo unakuwa na tashwishi. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba hata tukisukumwa na mambo ya dunia na shida ambazo tunazipitia, tujue kwamba tunaye mchungaji na tunaye Yesu ambaye yeye ndiye uzima na yeye ndiye kweli na yeye ndiye atatuelekeza na kutuwezesha katika shida zote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema yeye ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Mchungaji huyu ambaye Daudi anamzungumzia si mwingine ila ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Asubuhi ya leo wapendwa, ninaomba Mungu akusaidie na anisaidie. Tunapotafakari jambo hili, ni kujiuliza, mwivi katika maisha yako ni nani? Mwivi katika familia yako ni nani? Mwivi katika kanisa la Kristo ni nani? Mwivi katika nchi yetu ni nani? Maana neno linatukumbusha na linatuambia kwamba kuna mwivi miongoni mwetu, na huyu mwizi ni nani? Na tumtambue, tumshinde kwa ukweli wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tumshinde mwizi huyo kwa ukweli wa nini? Wa neno la Mungu. Maana neno la Mungu halitapunguka. Neno la Mungu ni vile ambavyo amelinena. Neno la Mungu ni kweli, na neno la Mungu halitabadilika. Halitabadilishwa na hali, halitabadilishwa na yeyote. Neno la Mungu litasimama milele. Neno la Mungu litabaki. Kwa hivyo alivyokuahidia uzima wa milele, muamini hivyo. Hata ukifinywa namna gani, mwambie Mungu, nimefika mwisho, lakini ninajua uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hali ikuwe ngumu namna gani, tumwambie Bwana, tunajua hata tunapopitia haya maji mengi, umetuahidi kwamba utakuwa pamoja nasi. Tumwamini Bwana na tutambue mwivi na tumshinde kwa ukweli wa neno la Mungu. Maana tunaye ukweli na ukweli ndiye Yesu Kristo. Akasema mimi ndiye njia na mimi ndiye kweli na mimi ndiye uzima. Bwana apewe sifa. Tunalo jibu na tunayo silaha na tunao uwezo wa kushinda uongo ambao shetani analeta katika maisha yetu. Tukaushinde kwa neno la Bwana. Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Tunapotafakari hali tunazipitia, tunapofikiria na kuuliza maswali, hebu jaribu sana na ujitahidi kwamba ukweli wa neno la Mungu usikuondokee. Ukweli huo ukasimame nao hata katika dhiki. Ukweli huo utakutetea. Yesu akasema mtaujua ukweli na ukweli utawafanya nini? Utawaweka huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. Wacha ukweli wa Bwana ukaendelee kutusimamisha hata uchumi unapofika wapi. Ukweli wa Mungu ni kwamba fedha na dhahabu ni zake, na hata tukipitia ugumu, yeye atatushikilia. Bwana asifiwe. Tumwamini Mungu na tuweze kushikilia huo uzima aliyotupatia, maana ni uzima katika maisha haya na uzima katika maisha yajayo. Bwana akubariki na anisaidie. Tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Sijui mwizi katika maisha yako ni nani. Ni vyema kumwambia na ni vyema kumnenea na kumkemea, kama vile Yesu aliwakemea hawa waliosimama kupingana na ukweli wa neno la Mungu. Akawaambia, nyinyi ni wezi, maana mwizi huja Kuiba. Mwizi huja kuchinja na hata kuharibu, lakini nalikuja wapate uzima na hata uzima tele. Mwizi katika maisha yako ni nani? Nani huyo anapingana na ukweli unaoujua? Ni mawazo, ni itikadi ambazo tunakutana nazo. Simama na ukweli wake neno la Mungu, ukweli wake Kristo, na kujua kwamba ukweli wake na neno lake litabaki milele. Iwe vipi, mwambie Mungu nisaidie kusimama na ukweli wako. Mwambie Mungu nisaidie kujua ukweli wako, na ukweli huu ukaniweke huru. Wakati nasikia nimesongwa na maisha na mambo ya dunia, ukweli wa neno la Mungu ukanipe uhuru. Tunakushukuru Mungu wetu asubuhi ya leo, na tunasema asante, maana neno lako ni kweli, na kwa neno hili tunaomba kwamba utusaidie kusimama na ukweli wa neno lako na kujua kwamba Mungu wetu, tunapojua ukweli na kuishi kwa ukweli na kusimama na ukweli, tutaishi maisha ya uhuru, kwa sababu umetupa uzima, uzima hata uzima wa milele. Twapokea wokovu wako na twapokea msamaha wako na twapokea Mungu wetu neema yako. Jina lako likaendelee kutamalaki katika maisha yetu. Ukawasaidie wapendwa hawa katika vilio vyao na katika kukuhitaji kwao. Mungu wetu, ninaomba kwamba utawafikia na kuwakamilishia neno lako kama vile ulivyolituma likaweze kuwahudumia, na ni katika jina lako takatifu tumeomba hata na kuamini. Amen.